Huku serikali ikiweka mikakati ya kuwapima virusi vya corona madereva wa masafa marefu mipakani baada ya watu watano ambao ni madereva wa matrela kuthibitishwa kuambukizwa. Wakazi katika mpaka wa Namanga sasa wanaitaka serikali kusitisha safari hizo kutokana na hofu ya kuenea kwa virusi. Nancy Kering ana maelezo zaidi.
Kajiado ni kaunti ambayo inapakana na nchi jirani ya Tanzania kwenye mipaka ya Loitoktok, Namanga na Shompole. Maambukizi yakizidi kuripotiwa humu nchini na pia katika nchi jirani ya Tanzania. Hali ya wasiwasi imeanza kujitokeza kwa wenyeji wanaoishi katika maeneo ya mipaka ya nchi hizi mbili. Wakaazi na wafanyabiashara wakiitaka serikali kusitisha shughuli kwa muda ili kupunguza utangamano, hata ingawa serikali imetangaza kuanzisha vipimo kwa madereva wa matrela na malori katika maeneo yote ya mipakani.
Kwa sababu sisi kama Kajiado we are so vulnerable. Sisi tumezungukwa kama Kajiado. Kwa hivyo kama kuna uwezekano tufungiwe, wale wa Nairobi wasiingie Kajiado, wale wa Tanzania pia wasiingie Kajiado, tuone kama tutaendelea na tutakuja kufanya biashara baada ya janga hili kuishi.
Mpaka huu kwanza ufungwe. Ni afadhali kwanza tuwe na kinga, hata kama biashara itadidimia hali ya uchumi, tutakuja kuinua uchumi baadaye iwapo watu wako hai.
Katika mpaka huu wa Namanga, biashara ya kuingia na kutoka inaendelea kama kawaida na kuwafanya wakazi kuhofia mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19.
Sana sana hawa watu wanakuja na maroli, kuna wengine wanakuja wanakusuka kwa lori, wanakuja pandi. Sungeni sana watu wa kutoka sehemu zingine, maana hiyo ndio hatari tuko naye hapa Namanga. Tuko pandi na pande nyingine, kwa hivyo sisi ndio tuko hatari kuliko wengine wote.
Wengine wameomba serikali ya kaunti kufunga tena masoko haswa ya mifugo wanaovushwa kutoka nchi jirani ya Tanzania, ikizingatiwa kuwa wengine hutumia vijinjia haramu, kwani masharti ya usafi na usalama hayazingatiwi masokoni.
Kama serikali ikiwezekana wafunge kwanza mpaka ya Namanga na Tanzania, hiyo ugonjwa ipungue, itakuwa ni muhimu sana kwa wale wakaaji wa Namanga na upande wa Tanzania.
Wakazi hao sasa wamemwandikia gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku barua kuchukua hatua za haraka ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona katika kaunti ya Kajiado. Wakazi na wafanyabiashara kutoka eneo hili la Namanga wanahofia maambukizi zaidi ya virusi vya corona. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mjini Namanga.